Habari zenu ya saizi.
Nzuri.
Samahani kidogo, nafahamu mnasoma, lakini nilikuwa naomba mnipatie nafasi kidogo. Je, naweza nikapata muda wa kuzungumza na nyinyi?
Ndio.
Nilikuwa naomba kama ikiwezekana nipate nafasi ya kukaa katikati. Ngoja nizunguke hivi kidogo. Nikae hapa. Mambo vipi aisee?
Poa.
Sasa nianze na wewe na wewe. Mmoja jichague, nianze na nani?
Yoyote.
Mimi na kwanza, kabla ya kuanza hapa nina challenge yangu. Chuo cha CBE elimu ya biashara campus ya Dodoma tumeandaa tour ambayo itafanyika tarehe 5 hadi tarehe 7 mwezi wa 4. Hivyo basi tulikuwa tuna challenge ya kudhamini watu wachache ambao kila mmoja atalipiwa shilingi 30,000 na atakayeweza kupatia maswali ndio atakayepata hiyo ofa. Wewe cha kufanya utaongezea shilingi 50,000. Kama tujuavyo, safari ya kwenda na kurudi kule budget ilikuwa ni mtu analipia shilingi 80,000. Kwa hiyo ikifanikiwa, utapata hiyo ofa. Hivyo basi nianze na wewe na wewe, maswali yatakuwa ni mawili. Ukipatia yote basi ni ya kwako. You and you. Wewe okay, mambo vipi?
Sawa. Poa.
Kwa majina yako unaitwa nani tukufahamu kwa ukubwa zaidi?
Naitwa Sandra Christopher Kidava.
Mwanafunzi,
Ni mwanafunzi wa CBE, kozi ya BA Business Administration.
kozi. Naam. Sasa mimi na maswali baadhi ambayo nitakuuliza. Ni maswali mawili. Swali langu la kwanza, kalili kwa maana yake chakachua ubongo, sawa?
Sawa.
Swali la kwanza nitakuuliza, fabric ni nyepesi zaidi, usiogope, sawa?
Sawa.
Ningependa unitajie makamu wa rais wa nchi yetu pendwa ya Tanzania anaitwa nani? Nitajie majina yake matatu. Ukipatia basi ni ya kwako. 30,000.
Makamu wa rais wa nchi yetu pendwa anaitwa
Hata kwa moja namkumbuka. Labda huenda ukaanza anza na rais hapo mfuate makamu wa rais, huenda ukamkumbuka zaidi.
rais wetu anaitwa Samia.
Samia nani?
Alafu Samia Suluhu Hassan.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais anaitwa
Mdomo koma. Ofa hiyo 30,000. Kwa hiyo tumalize.
sawa,
Au tukupe muda wa kufikiria kidogo?
niongezee muda kidogo.
Okay, tunamwachia muda wa kufikiria, lakini maswali ni mawili, sawa? Tunahamia kwa dada yangu wa pili hapa. Mambo vipi?
Safi.
You feel comfortable?
Yeah, I do.
Yes. Na maswali ambayo nataka nikuulize, lakini ningependa kufahamu kwa majina yako. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tekla Arbogasti Kajungu.
Kozi.
Mimi kozi yangu nachukua kozi ya Business Administration.
Yeah. Na maswali mawili. Je, uko tayari nikuulize kwa ajili ya ofa?
Sawa,
Swali langu la kwanza ningependa kufahamu, je, unamfahamu waziri wa viwanda na biashara hapa katika nchi yetu ya Tanzania? Unitajie kwa majina, hata majina yake mawili au matatu kama ikipendeza. Changanya ubongo, changanya ubongo, kumbuka. Nikupe muda wa kufikiria? No?
sawa.
Sawa. Okay, swali langu la pili. Nitaka unitajie wanyamapori watano ambao unawafahamu wanafahamika kama hawa ni wanyama wa vivutio ya utalii, na ikiwezekana unitajie wapi wanapatikana katika eneo gani la utalii.
Kwanza kabisa wanyama wa pori ambao mimi nawafahamu, kuna chui, kuna simba, kuna twiga, kuna ngedere, kuna tumbili, ndio.
Chui, twiga, ngedere, tumbili.
Sasa hao wanyama pori wanapatikana mostly kwenye mbuga zote za wanyama.
Mbuga zote za wanyama zitaje kama for example Serengeti,
Especially ndio Serengeti, Ruaha,
Ruaha. Ruaha iko wapi?
Ruaha liko mkoa wa Iringa, ndio.
Iringa. Okay, fine. And then
Ngorongoro, ndio.
Ngorongoro. Okay, fine. Sasa hapa kila mmoja amechemka kwenye swali lake, unakumbuka je?
Sasa hapa mimi sitaki kurudia tena. Okay, cha kufanya ni kwamba hii challenge wataulizana swali moja moja. Atakayeweza kumpatia mwenzake swali ngumu akashinda kulijibu, hivyo basi atakuwa ni mshindi. Atakayefeli basi amechemka wote. Okay, fine. Nani aanze kumuuliza mwenzake kati ya watu wawili? Utaanza wewe? Utaanza wewe? Mzogovari basi. Naona mko mnasoma sana. Okay, fine. Mimi nachagua kwa sababu nilianza kwa huyu, naanza kwako. Muulize swali moja. Akilipatia basi ni mshindi, akilikosea lakini lilo linajulikana kwa majibu yake. Okay, fine. Start. Mwangalie hata usoni kidogo.
Nimuulize swali lolote ili hata likiwa nje ya mada au inayohusu hii program.
Lolote ambalo unafikiri itakuwa ni nzuri zaidi na linafahamika. Lakini limshinde tu yeye.
Okay. Kikwete alikaa miaka alitumikia miaka mingapi serikalini katika urais wake?
Ameuliza Kikwete alitumikia miaka mingapi katika urais wake? Yeye una majibu? Okay, fine. Jibu sasa.
Kikwete alitumikia miaka 10 katika urais wake.
Je, is correct or not?
This correct.
It's correct. Okay, very congratulations. Sasa tunakuja kwako sasa, ni zamu ya kumuuliza swali wewe hapo. Muangalie hata usoni kidogo kama utamuonea huruma kama.
Nitajie rais wa pili wa Tanzania baada ya Nyerere.
Rais wa pili baada ya Nyerere. Baada ya Nyerere kutoweka, je, nani alifuatia kwa madarakani? You are welcome. Maswali ya kisomi zaidi, sawa. Mshindi atapatiwa ofa ya shilingi 30,000 kuelekea mkoani Iringa. Ni katika vivutio vya utalii. Kule tutakutana na simba, wanyamapori tofauti tofauti, pia tutapitia katika kiwanda cha asasi na mengine mengi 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 kuona katika jengo la makumbusho kule. Mambo mengi kuhusu Mkwawa tutajifunza. Jibu basi.
Rais wa pili baada ya kutoka madarakani Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi.
Rais wa pili. Ali Hassan Mwinyi, je, is correct or not? Ehe. Is correct or not? Kama hujui basi tutakufikirieni. Ni sahihi amepatia?
Ndiyo, amepatia.
Amepatia.
Ndiyo.
Watazamaji, basi majibu sio ya kwangu. Wote tumeona kuna shake shake. Okay, fine. Kitu cha msingi sana ni kuuliza, je, utashiriki?
Ya, mimi nitashiriki kwa sababu cha kwanza kabisa nina utayari, alafu pia nilitamani yani kabisa yani nina ile kiu ya kufika kule kwa sababu pia huo mkoa wa Iringa sijawahi fika, na vile vile pia ni kiu yangu ya muda mrefu kufika kwenye mbuga za wanyama, kushuhudia milki ya nchi yetu na vivutio vingi mbalimbali. Kama nilivyosikia kuna tutaenda kwenye kiwanda kinachosindika maziwa cha Asas, na pia tutaenda kuona wanyama mbalimbali katika hiyo mbuga ya Haha. Natamani kufika kwa hiyo lazima nitashiriki.
Asante sana. Nawe utashiriki au tutegemee nini kutoka kwako?
Nitashiriki sio kwamba sijawahi kufika, nimewahi kufika na mkoa wa Iringa naujua vizuri kabisa, una vivutio vingi. Ukiachana na Ruaha, Iringa kuna baadhi ya sehemu ambazo unaweza kwenda kwa ajili ya makumbusho kama sehemu ambayo ni Kalenga wanapaita. Pale kuna historia nzima kuhusu Chifu Mkwawa ambaye alikuwa ni kiongozi wa Wahehe tuseme, ambaye yani katika historia yake tunajua kabisa alijinyonga na kujipiga risasi ili asikamatwe na Wajerumani, ambaye ndo alikuwa kiongozi mwenyewe wa Wahehe. Na pia ukiachana hivyo, kuna sehemu ambazo kuna miamba ambayo ina historia kama tuseme Gangilonga, pale kuna historia yake ambayo unaweza ukapata pia kulingana na historia za Wahehe mbalimbali. Kwa hiyo mimi nitashiriki na wewe pia shiriki.
Okay, fine. Mimi nitashiriki na wewe ushiriki. Asante sana. Je, ni yeye au sio yeye? Okay, fine. Tukutane siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 mpaka tarehe 7 tutakuwa mkoani Iringa, wanafunzi wa chuo cha CBE kwa lengo la kwenda kujifunza vitu tofauti tofauti katika nchi yetu ya Tanzania na mambo mengi mengi zaidi, wanyamapori na vitu mbalimbali.
Nikukaribishe wewe mwanafunzi, usipange kukosa. Mimi nitashiriki, wewe je? Na wewe ushiriki. Asante sana.